Wenyeji wa kijiji cha Mundeku katika eneo bunge la Khwisero wameamua kusahau yaliyopita na kumkumbatia mzee Rasto Liboi Pindi Tambaye ambaye alikuwa amefungwa miaka 13 kwa kosa la ubakaji. Mzee Rasto mwenye umri wa miaka 95 alifungwa katika gereza kuu la Kakamega kwa tuhuma za kumbaka mjukuu wake aliyekuwa na miaka 11.
Ilikuwa siku kama nyingine kwa wafungwa katika gereza hili la Kakamega, ila siyo kwa mzee huyu mwenye umri wa miaka 95, Rasto Liboi. Leo akiwa amekamilisha kifungo na kuruhusiwa kwenda nyumbani, hakukosa wosia kwa wafungwa hapa.
Wao wavumilivu, kila jambo waombe, ili Mungu atawasaidia nao wataenda nyumbani.
The life in imprisonment was disallowed by the appellate court, and instead he served the 10 years.
Kanisa tumesimama mahali hapa kushuhudia kwamba tangu aingie gerezani uokovu ilifanya akarudi kuwa kijana. Alikuja kama anatembea na fimbo, lakini hivi sasa anatoka gerezani ikiwa kwamba anatembea kama kijana mdogo.
Baada ya safari ya takriban saa moja, amewasili nyumbani kwake katika kijiji cha Mundeku, eneo bunge la Khwisero, kaunti ya Kakamega.
Naishi kwa vyema, na nimeingia kwa boma yangu na nimefurahi mpaka sasa niko na nguvu.
Otuya ndugu yangu, mimi namuona kama nakuja, mimi nafuraha sana.
Kwa wengi kuwa gerezani na kuhudumu kwa zaidi ya miaka 10 ni swala ambalo wengi wangejiuliza kuwa iwapo wangerudi nyumbani wangepata makaribisho yepi. Lakini kwake Rasto maisha yamekuwa tofauti, kwani amepata makaribisho ambayo hakuweza kutarajia. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Khwisero, kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.